Tunaona kabisa alianza Diva the Boss akaweza kuondoka pale Clouds, na watu wengi wakaamini kabisa Diva the Boss ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wangekuwa wasingeweza kutoka Clouds, lakini tu wakaweza kutoka kwa sababu tunajua kabisa katika kazi bwana, kila kitu kinaweza kuhappen. Lakini bwana, watu ambao kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana ni kitendo cha Adam Mchovu kuweza kuondoka Clouds, lakini watu wengi wakiamini kabisa Adam Mchovu yeye kama yeye ni mtu ambaye anategemewa kwenda Wasafi Media, ambapo kila kitu kimewekwa wazi, ambapo kupitia ukurasa wa mbea mmoja ambaye anajulikana kwa The Original East aliweza kufunguka na kutusanukia sana kutokana na issue hiyo hapo ya Wasafi kumchukua Adam Mchovu, ambapo tuliona kabisa Original East, The Original East aliweza kuweka picha ya Adam Mchovu na kuweza kusema kwamba kama wewe umegraduate kwenye umbea, niambie ni kipi kinaendelea mjini, ambapo kitu hiki hapa kimeweza kuleta vitu vingi na kila mtu akiamini kabisa kwamba Adam Mchovu ni time yake hii hapa ya kuondoka Wasafi na kuweza kuondoka zake Clouds na kwenda zake Wasafi, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo hakuna kitu ambacho kisingeweza kutamani kufanya kazi na Adam Mchovu hata kidogo, kwa sababu kila mmoja anajua Adam Mchovu ana kipaji sana katika utangazaji. Adam Mchovu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakirespect sana kazi yao ya utangazaji na wamekuwa kwa kipindi kirefu sana katika utangazaji. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, kila mmoja alikuwa anaamini one day Adam Mchovu atatafuta sehemu sahihi ambayo ni Wasafi. Lakini Diva the Boss ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana vile vile wamekuwa wakimshawishi sana Adam Mchovu kuweza kuondoka Clouds Media na kuendelea na maisha yake, ambapo watu wengi wanaamini kabisa Diva the Boss ameondoka Wasafi, lakini anakwenda TVE ama E Radio, kwa sababu siku zote tunaona kabisa ni kama vile Diva the Boss yupo karibu sana na Harmonize, na Harmonize ni mtu ambaye kusema ukweli anapewa attention sana E Radio. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa ni kikubwa sana kwa Adam Mchovu, na kila mmoja akimwombea blessed Adam Mchovu aweze kutoa Wasafi na aweze kuendeleza gurudumu lake la utangazaji, kwa sababu kila mmoja anaamini kipaji cha Adam Mchovu. So watu wengi walimuona kama vile Diva anazingua, walimuona kama Diva vile tamaa, Diva kama vile vipi, lakini tumeona zimu lile lile ambalo limeweza kumkuta Diva the Boss, lakini vile vile limeweza kumkuta Adam Mchovu, ambapo The Original East ameweza kumwaga kila kitu, na kila kitu kinaonyesha kabisa Adam Mchovu anakwenda rasmi Wasafi Media, ambacho kitu hiko hapo kimekuwa watu wengi wakichukulia negative, lakini watu wengi wakichukulia positive, kwa sababu Adam Mchovu ni mmoja kati ya watu ambao wameishi kwa muda mrefu sana Clouds, na ingekuwa vizuri kama Adam Mchovu angekuwepo Clouds mpaka sasa hivi, basi kitu hiko hapo kingeweza kuleta ama kingeweza kunogesha sana Clouds, kwa sababu tunaweza kusema sasa hivi Clouds alikuwa amebakia Adam Mchovu peke yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakubalika sana katika kipindi kile pale cha XXL. Lakini Diva the Boss pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakubalika sana katika kipindi cha Ala za Roho, ambazo cho kilikuwa ni cha mapenzi, kilikuruka usiku. Zari the Boss Lady hawezi kuchukia hata siku moja kwa Adam Mchovu kwenda Wasafi Media, kwa sababu ile ni kazi na kazi lazima kila mtu afanye vile ambavyo amevijua yeye, kwa sababu kama ameona Wasafi inawalipa zaidi kuliko Clouds, basi sio mbaya kwa yeye kuamua kutoka Clouds kwenda Wasafi, kwa sababu siku zote sisi tunaangaliaga bajeti, tunaangalia uwezekano wa kupiga pesa, tunaangalia uwezekano wa kuweza kukuza brand yako. So Adam Mchovu ana kila sababu, ana kila haki ya yeye kuondoka Clouds Media, lakini kwenda Wasafi.
Ambapo kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Adamu Mchovu kitendo cha kutoka Clouds Media na kwenda Wasafi, kwa sababu Clouds ni kama vile sasa hivi inaonekana kufifia sana na kutoonekana zile mbwembwe zake ama zile cheche zake kama ilivyokuwa zamani. So DiamondPlatnumz hatakiwi kulaumiwa kwa chochote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuondoka sehemu fulani ambayo inamlipa akaja sehemu nyingine ambayo haimlipi, bali kila mtu ataondoka sehemu na kwenda sehemu nyingine kutokana na sababu tofauti tofauti. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa, watu wengi wamekuwa wakienda pale Wasafi kwa sababu ya chata zima la DiamondPlatnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa DiamondPlatnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kuipushi sana Wasafi Media, na mpaka pale ilipofikia unaona kila mmoja amekuwa akiitamani, lakini hata siku moja hatujawahi kuona mtu ambaye yule anajielewa akaajiliwa Wasafi halafu ete akaenda ruhusa. Kitu hiko hapo bwana ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipata kitu ambacho anakihitaji ama amekuwa akideserve, na ndio maana Diva the Boss pia aliamua kuhama Clouds Media kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kuna vitu ambavyo havipo sawa. So alivyoona havipo sawa akaona bwana, isije ikawa kesi, isije ikawa mambo mengi. Basi vile vile tumeona Diva the Boss aliweza kuondoka Clouds na kuendelea kufanya harakati zake, lakini watu wengi wakiamini kabisa ingewezekana angekuwepo kwa pale EFM, lakini kitu hiko hapo bwana, mpaka sasa hivi Diva the Boss hajaweza kutangaza kwamba atakuwa Wasafi, atakuwa EFM au atakuwa wapi. So kitu hiko hapo kimezidi kushtua watu na hawaelewi kitu gani ambacho kina happen kwa Diva the Boss. So lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali kila fanikio la mtu ambaye ni mchapakazi. So kitu hicho kusema kweli ni kizuri sana na kinaweza kumgeia credit kubwa sana Adamu Mchovu baada ya kutoka pale Clouds lakini na kuhamia Wasafi. DiamondPlatnumz ameonekana kuipa nguvu kubwa sana Wasafi Media. Mpaka sasa hivi tunaona kila mtu akiwa na ndoto ya kwenda Wasafi Media, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamhusisha moja kwa moja Adamu Mchovu kwamba amevutiwa sana na zile kazi ambazo zinafanyika pale Wasafi Media. Ni platform ambayo kusema za ukweli inaweza ikakunyanyua, inaweza kupeleka mbali sana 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 kuliko mtu yeyote ambavyo angeweza kutegemea, kwa sababu Adamu Mchovu ni mmoja kati ya watangazaji ambao tunajua kabisa wana kipaji kikubwa sana, ni watu ambao wana fan base kubwa sana, ni watu ambao wanakubalika kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya kutokana na ukubwa ama kutokana na kipaji chake. So DiamondPlatnumz ameweza kuwamotivate vijana wengi mpaka wanaipenda sana Wasafi, na mtu kama Adamu Mchovu mpaka anaamua kuacha kazi Clouds Media na kwenda Wasafi, ujue kitu hakiko hapo bana, sio kidogo wala sio cha kuchukulia walinazi.